Church Channel.
Sante Bwana waweza Mungu rehema kwa neema yako ambayo Baba imekuwa juu yetu, mfalme amani, siku hii tena ambayo Bwana umetukusanya mahali hapa kama mtu mmoja. Bwana Roho Mtakatifu ukatusaidie kutusikizisha neno hili likamfae kila mmoja anayelisikia katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu ni wakati wa kujifunza na kulisikia neno lako. Mpe kila mmoja masikio rohoni ya kulisikia neno hili na kulifuatilia. Asante kwa sababu uko pamoja nasi tangu mwanzo hata tunapokamilisha neno hili kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho ni nini hiyo ulionayo? Ni nini hiyo ulionayo? Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 4 mstari ule wa 2 mpaka wa 3. Ni nini hiyo ulionayo? Kutoka sura ya 4 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Ilikuwa ni swali ambalo Mungu alimuuliza Musa, na Musa alikuwa ni mchungaji wa wanyama kabisa, kondoo. Na Mungu alikuwa amemtokea akamwita Musa kwa ajili ya kazi ambayo alikusudia. Na hivyo katika kumwita Musa, alipoambiwa Musa kwamba kuna kazi ya kuwatoa wana wa Israeli Misri, akasema yeye hataweza kufanya hiyo kazi. Kwanza hawatamwamini kama amekutana na Mungu kweli, na akatoa sababu zingine nyingi tu ambazo zilikuwa ni za kweli kabisa. Ndipo Mungu alipomuuliza Musa kwamba mkononi mwake alikuwa ameshika nini? Kabla alikuwa ameshika fimbo. Kabla hebu iachilie hiyo fimbo hapo chini. Alipoweka ile fimbo chini ikageuka kuwa nyoka. Tuangalie tena hapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mhivi. Hapana, mstari unafikiri sio wenyewe. Mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Hiyo ndio kazi ambayo alikuwa amepewa Musa, au kusudi la Mungu la kumtokea Musa pale jangwani alipoona kijiti kilichokuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Tunajua jinsi ambavyo baada ya pale ile fimbo ya Musa aliitumia katika mambo mengi sana katika kazi hiyo ya kuwaondoa wana wa Israeli pale Misri na kuwapeleka Kanaani. Jinsi ambavyo ile fimbo ilivyotumika katika kuvuka bahari ya Shamu. Mungu alipomwambia kwamba fimbo ile itumike kuinyosha baharini hivyo, na bahari ikagawanyika pande mbili, wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu mbele ya Farao. Jinsi ambavyo ile fimbo alitupa chini ikageuka kuwa nyoka, na nyakati nyingine nyingi jangwani Fimbo ile aliitumia kupiga mwamba, ukatoa maji. Tunaona jinsi ambavyo fimbo ile ambayo Musa ilikuwa ni fimbo yake ya kawaida tu ya kichungaji ilivyotumika baada ya Mungu kuweka uweza wake katika fimbo ile na ikaweza kutenda miujiza au maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna kitu cha kujifunza katika neno hili ambalo Roho Mtakatifu ametuletea siku ya leo. Sisi nasi Mungu ametuita, ametuchagua. Soma katika Waefeso sura la kwanza na mstari wa 11, tuweze kuona jinsi ambavyo sisi nasi Mungu ametuchagua kwa kusudi lake. Waefeso sura la kwanza na mstari ule wa 11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake, yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Mungu ametuchagua kama jinsi ambavyo alimchagua Musa kwa kusudi lake. Na kila mmoja ambaye ameokoka, Mungu amekuchagua kwa kusudi lake na shauri lake. Na Mungu katika kutuchagua, alichohitaji ni sisi kufanywa upya nia zetu, tofauti na jinsi ambavyo tumekuwako kabla ya kumwamini yeye. Tufanywe upya nia zetu tupate kuyajua hakika mapenzi yake ya kumpendeza kwa ukamilifu, halafu tuweze kulitimiza kusudi lake, kama jinsi ambavyo aliweza kumtumia Musa kutimiza kusudi lake. Kila mmoja anapokuwa ameokoka, Mungu analo kusudi kwa ajili yako ambalo anataka wewe na mimi tuweze kulitimiza. Ukiangalia kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2, tutaweza kuona jinsi ambavyo kuna kitu ambacho Mungu anataka kifanyike katika maisha yetu, na ikiwa hatutaweza kupata ufahamu huu, hatutaweza kulitimiza hilo kusudi la Mungu kwa sababu ya kutokujua. Warumi sura 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna dunia hii, sehemu ya pili, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Nia zetu ambazo tulikuwa nazo wakati ule tulipokuwa tumjui Mungu zinatakiwa zigeuzwe. Zigeuzwe sasa baada ya kuwa tumemjua Mungu, nia zetu zipate kugeuzwa na zifanywe upya. Katika kufanywa upya sasa, hapo ndipo Mungu anapouliza ni nini hiyo ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Musa kwanza alikiona kile kijiti kinateketea moto, kinawaka moto kile kiteketei, akaambiwa kwamba mahali hapo uliposimama ni patakatifu, vua viatu. Akapewa na maelekezo mengine kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemtokea. Na baada ya kuwa ametokewa na Mungu sasa pale, na Mungu ana kusudi na maisha ya Musa, anaelezwa yampasayo, anasema mimi siwezi. Anaulizwa, una nini? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Musa asema hii ni fimbo tu inayotumika katika kuchunga, fimbo tu. Anasema okay, itupe chini. Anaitupa chini, inageuka tayari. Uwezo wa Mungu unakuwa unaambatana na ile fimbo aliyokuwa anayo Musa kwa ajili ya kuchungia.
Ni wazi tufahamu ya kwamba tunapokuwa tunaokoka, Mungu anataka kutubariki na kututumia katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutubariki, anataka kutubadilisha ili apate kututumia. Ndio maana ilibidi aibadilishe ile fimbo ya Musa isiwe fimbo ya kawaida, ili kusudi la Mungu liweze kutimia kupitia katika fimbo ile ile aliyokuwa nayo, ile ile anayoifahamu ya siku zote, lakini sasa imeambatana na uweza mwingine ambao si wa kawaida. Mungu aliye Mungu wetu, ambaye maandiko yanasema kwamba anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Tunapokuwa tunampenda Mungu, tunamtii Mungu, Mungu anakuuliza una nini? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Chochote kile ambacho tunakuwa nacho, na Mungu anajua hakuna mtu ambaye hana kitu. Kile kitu tulicho nacho Mungu anakigeuza au anakibariki au anakiwezesha kile kile, ili sasa sio tu kwamba kikufae wewe, lakini kimfae Mungu na kazi yake na ufalme wake zaidi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia vizuri sana, kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe kwamba kuliko jinsi ambavyo umekuwa ukiwaza na kufikiria, lakini kumbe ukweli sivyo jinsi ulivyo. Warumi sura ya 8 mstari 28. Warumi sura ile ya 8 na mstari ule wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi lake. Tarudia tena mstari huo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Katika nini? Yani huyu Mungu anakupatia mema. Anakupatia mema kwanza, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anakupatia mema ili uweze kutimiza kusudi la wokovu wako, kusudi la kuokoka kwako, kusudi la kuitwa kwako, kwa sababu kila aliyeitwa kuna jambo Mungu amemkusudia, na tena kuna mema ambayo Mungu amekusudia yapitie kwako ili upate kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu kwalo amekuitia. Sasa mimi siwezi kujua kwamba Mungu amekuita wewe kwa kusudi gani. Kila mtu atakuwa anajua kusudi lake mwenyewe, lakini lipo kusudi, na tena kwa ajili ya hilo kusudi lazima upokee mema kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Tatizo ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Kama ilivyokuwa ameulizwa Musa. Musa alikuwa anaonekana ni fimbo tu ile ya kuchungia wanyama, na fimbo haiwezi kufanya miujiza yoyote. Fimbo. Akaulizwa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Musa ana fimbo ya kuchungia wanyama. Ni nini hiyo ulio nayo mkononi wewe? Ni nini? Maana Mungu anatembea na mtu kama jinsi ambavyo yeye alivyo na alivyomkuta. Ni nini ulio nayo mkononi? Ningeweza kusema ni mfano wa mbegu ambayo mtu anakuwa nayo, alafu kutokea katika mbegu ile sasa inatoa mazao ile mbegu na kumfanya mtu yule kuweza kupata mavuno zaidi au kuweza kupata matunda zaidi. Ni nini ulicho nacho mkononi? Mungu anajali sana kitu ambacho mtu anakuwa nacho mkononi.
Sababu Mungu ndicho anachoanza nacho kwa mtu huyo. Hicho hicho. Wakati wewe utakuwa unaomba Mungu afanye mambo fulani, Mungu akutendee mambo fulani, lakini yeye anakuuliza ni nini hicho ulicho nacho mkononi? Anaanzia hapo. Kama kutakuwa na mabadiliko mengine sawa, lakini anaanzia hapo katika kile ambacho unacho mkononi. Ndio maana anasema kila mwenye kitu atapewa na kuongezea. Kila mwenye kitu, kile ulicho nacho, kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mathayo sura 25 na mstari wa 29. Mathayo 25 na mstari ule wa 29. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na fundisho hili Yesu amelirudia tena mahali pengine kuonyesha msisitizo kwamba kitu unachokuwa nacho au kitu kile ambacho umekuwa nacho na Mungu amekukuta nacho, kama jinsi ambavyo Mungu alimkuta Musa ana fimbo mkononi, akamuuliza hicho ulicho nacho ni nini? Musa akasema hii ni fimbo. Fimbo inaonekana fimbo ile ni dhaifu, haiwezi kufanya chochote. Fimbo ni mti uliokatwa umekauka tayari, anao tu mkononi wa kuchungia ng'ombe. Lakini katika fimbo hiyo iliyokuwa inaonekana ni dhaifu, halafu haina thamani, ni mti tu ambao unaweza ukauvunja au ukatupa kule, mbele za Mungu kitu kile alichokuwa nacho, hiyo fimbo, bado Mungu kwake fimbo hiyo ilikuwa na thamani, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo wa kuibadilisha ile fimbo. Hata mbele za mfalme Farao ile fimbo ikaonekana ni kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anarudia tena neno hili hili katika Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 12. Mathayo 13:12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote mwenye kitu, hichi kitu hakitajwi hapa, ni kile ambacho Yesu amekukuta nacho. Yesu amekukuta nacho. Ulikuwa unafanya nini? Kitu ulicho nacho ni nini? Ulikuwa unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Hicho kitu hicho. Hicho kitu ulicho nacho hicho. Yeye anasema anaweza kukiongeza kikawa tele, kikafanya maajabu, kikafanya miujiza. Sio lazima Mungu akubadilishie au akutoe kama jinsi ambavyo watu wengi wanavyodhani kwamba unajua hicho ninachokifanya mimi ni kitu kinyonge sana, yani hii biashara hii ni ndogo ndogo, yani ujasiriamali tu, ujasiriamali tu. Mungu katika hicho kitu unachokifanya, yeye anataka kujidhihirisha, akufanyie jambo jema katika hicho, ili wewe upate kulitimiza kusudi lake Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanajidharau sana na kudharau kile wanachokifanya. Mimi unafikiri mimi na kazi ya maana, mimi ni fundi tu ujenzi, fundi ujenzi tu. Fundi ujenzi. Aha.
Kwa hiyo kwa akili za kibinadamu, kwa sababu sasa anamjua Mungu, anafikiri kwamba lazima labda na yeye awe mkuu fulani, apate cheo fulani, nafasi fulani. Hapana. Yeye anakuuliza ni nini hicho ulicho nacho mkononi? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusema Musa hata kama hasingalikuwa na fimbo, angalikuwa na kitu kingine hicho hicho ambacho Musa alikuwa nacho, kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa ni kukitumia kile alicho nacho Musa kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake Mungu ambaye alimwita Musa kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haikuwa lazima iwe fimbo. Haikuwa lazima iwe fimbo, angaliweza kuwa na kitu kingine. Bado Mungu angaliweza kukitumia hicho hicho akalitimiza kusudi lake ambalo alikuwa amemwitia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanajidharau. Nataka nikwambie hivi, katika hicho ulicho nacho mkononi, unachokidharau, Mungu anapenda sana kutumia vitu vilivyodharauliwa, vitu vinyonge vinavyoonekana havina nguvu, havina uwezo. Mungu huwa anajipatia utukufu katika vitu vinyonge, vitu vilivyodharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inapokuwa ni vitu ambavyo vina heshima, vina thamani, ni rahisi mtu akajivuna akasema, hichi kitu kina thamani toka zamani, kina heshima tangu zamani. Ndio maana Mungu anatumia vitu vidhaifu. Sasa watu wengi kwa sababu tunajidharau, tunajiona ni dhaifu, hatuna uwezo, na hiyo inakuwa ni mentality ambayo mtu anakuwa nayo. Huyu mtu baada ya kuokolewa, kama maandiko yalivyosema, mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mtu anakuwa huko hayuko, bado ana namna ile ile ya dunia ya kujidharau, namna ile ile ya dunia ya kujiona kuwa duni. Mimi nakwambia usijione kuwa duni baada ya kuwa umeitwa na Mungu. Usijione kuwa dhaifu baada ya kuwa umeitwa na Mungu. Mungu hivyo hivyo ulivyo anakuuliza ni nini hiyo ulio nayo, hicho hicho ulicho nacho. Mungu anaanza na wewe katika hicho hicho na anakuinua juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo wako watu ambao Mungu amewainua na akawainua juu sana, baada ya kuwa amewakuta katika udhaifu mkubwa, baada ya kuwakuta katika mazingira ambayo yalikuwa ni mabaya, lakini Mungu akawainua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu kile cha Torati, kitabu cha Torati sura ile ya 32. Maandiko hapo kuanzia mstari ule wa 16. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai atarikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba. Akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wanakondoo, kondoo waume kibashani na mbuzi, na unono wa divai iliyo nzuri, ukanywa divai damu ya mizabibu. Huyu alikuwa ni Yeshuruni, mtu ambaye alikutwa katika mazingira magumu sana ya nchi kame, lakini Mungu akamchukua, akaanza kumhudumia, akaanza kumwinua, Akaanza kumnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta na nini na vitu vinono, siagi za ng'ombe na kila kitu. Mtu aliyekuwa anaitwa Yeshuruni, ambaye tunaweza kusema mazingira aliyokuwa nayo huko jangwani ilikuwa ni mazingira ya mauti kabisa, maana ilikuwa ni katika nchi kame, jangwa tupu litishalo, mahali ambapo hakukuwa na huduma. Huyu ndio Mungu ambaye anaeleza habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni mtu ambaye amegeuzwa na kufanywa upya nia yake, amefanywa upya fikra zake, anamjua Mungu na mapenzi yake yaliyo mema ya kumpendeza kabisa kwa utimilifu. Huyu mtu akalijua hili neno ninalokuambia, akaliamini hili neno ninalokueleza kwamba ni Mungu ambaye yeye anaanza na wewe katika hatua aliyokukuta nayo. Unajua kusema unajua mimi sijasoma shule, unajua mimi sina ndugu serikalini, mimi sina mtu wa kunisaidia. Yeye anachohitaji ni wewe kufika mahali ukajua ya kwamba sasa unaye Mungu tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Sasa yuko Mungu pamoja na wewe, yuko Kristo pamoja na wewe. Ugeuzwe kwa kumjua Mungu na kujua neno la Mungu na kujua nafasi yako. Ugeuzwe, ufanywe upya nia yako. Nia yako mwanzo ilikuwa ni nini kabla hujaokoka? Maana nia yako sasa lazima ibadilike. Umekwisha kuokolewa, nia yako, nia ya maisha yako sasa ni nini? Ufanywe upya nia yako, ufanywe upya fikra yako, upate kumjua Mungu wako kwamba ni Mungu ambaye anaanza na wewe kutokea chini, tena akiwa na kuuliza nini hiyo ulio nayo mkononi katika maisha yako ya udhaifu kabisa, katika maisha yako ya unyonge kabisa, katika maisha yako ambayo unadhani kwamba ni maisha kudharauliwa. Mungu anakuuliza ni nini hiyo ulio nayo mkononi, kwa sababu yeye ni Mungu anayewainua watu kutoka chini na kuwapeleka juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Una nini? Mungu siku zote anaanza na mtu katika hali ya kuwa na kitu fulani. Una nini? Una nini? Wakati mmoja Yesu majira ya Pasaka hivi walimkusanyikia watu wengi sana, maelfu ya watu. Akamwambia wanafunzi wake kwamba hebu wapeni chakula hao, wape mikate. Akasema, Bwana, hata mikate ya dinari 200 haiwezi kuwatosha watu hawa. Watu hao ni wengi. Simoni akasema, lakini hapa kuna mtoto mmoja ana mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema, waketisheni watu. Watu waketi. Kwa mikate mitano na samaki wawili, hao watu wote hao waketisheni. Wale watu wakaketishwa tayari. Walivyoketishwa, maandiko yanasema kwamba akaichukua ile mikate, na wale samaki, alafu akaomba, akashukuru, ambaye wagawieni hao watu kadiri ya kila mmoja anavyotaka, kadiri ya njaa aliyo nayo kila mmoja, wagawieni hao watu. Maandiko yanasema kwamba watu wale jumla ya wanaume, tolewe hesabu ya wanaume peke yake bila wanawake na watoto, walikuwa 5,000. Watu wale walikula wakasaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie kitu kimoja, alikuwepo mtoto ambaye alikuwa na mikate hiyo na hao samaki. Alikuwepo mtu mwenye kitu, ndio maana yangu nataka kueleza. Amen. Alikuwepo mtu mwenye kitu. Angalia Yohana sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 15. Yohana sura ya 6 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 13.
Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika. Labda hapo nielezea hapo mstari wa 11. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru akawagawia. Wewe nikwambie, hii mikate ilikuwa ya mtu, sawa? Hii mikate ilikuwa ni ya huyu kijana, huyu mtoto tunaambia habari zake. Ndio mwenye kumiliki hiyo mikate mitano na mwenye kumiliki hao samaki wawili. Je, na Yesu sasa anataka hiyo mikate iachiliwe ije kwake. Apewe mikononi hiyo mikate ili sasa aweze kumshukuru Mungu na kuomba ili wapewe watu wapate kula. Huyu mtoto angekatalia mikate yake, wala watu wangekula? Huyu mtoto angekatalia mikate yake, Yesu angepata cha kubariki? Angekatalia ile mikate yake na wale samaki wake wawili, Yesu angepata jambo la kumshukuru Mungu? Maana yake ni kwamba ilibidi huyu mtoto akubali kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa lete hii mikate na hawa samaki, kwa vikachukuliwa vyote kwake, alafu yeye kwa kipindi akawa hana chochote mkononi. Kweli si kweli? Ndipo ikachukuliwa ile mikate, yule mtoto akaiachilia na wale samaki wawili akawaachilia, akapelekewa Yesu. Ile mikate uliyosema iko mitano, kuna mtoto na mikate mitano ni hii hapa, na wale samaki ni hawa hapa. Sasa hatujui wanafunzi wa Yesu walimwambia nini yule mtoto mwenye mikate na samaki. Lakini ndipo Yesu alipopata nafasi sasa, akiwa amevishika mkononi, akaomba. Ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea na ilikuwa haijulikani ni kitu gani kinataka kutokea pale, na isingekuwa rahisi mwenye mikate na samaki kuachilia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ili muujiza huu upate kutokea, ilipaswa kwamba lazima awepo mtu mwenye kitu. Maana mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele. Lazima viwepo vitu ambavyo Yesu anaomba, alafu sasa vile vitu vinaongezeka na kuwa tele. Ngoja mimi nikwambie, hakuna maombi ambayo Yesu alifanya ya hivi hivi. Lazima kuwepo na kitu. Sema lazima kuwepo na kitu. Rudia tena, lazima kuwepo na kitu. Divai imeisha, anasema leteni hapa maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaletwe nini? Yaletwe nini? Ndipo alipoomba yale maji yakageuka yakawa nini? Divai. Sasa ili maji yaletwe pale, ilibidi kuwapo watu ambao waliambiwa walete maji na wakaenda kuleta maji. Yakaletwa maji. Ni nini hii ulio nayo mkononi? Yale maji yakaja kuwa divai. Sasa wapendwa, wanaomba kwamba utokee muujiza kutokea kwenye zero. Hana chochote, hafanyi chochote, afanye kazi yoyote. Yeye ametia bidii tu katika kuomba na kufunga na kukemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Bwana nibariki mtumwa wako katika jina la Yesu. Lazima kuwepo kitu. Kitu kile ndicho kitakachoongezeka na kikawa tele na kikafanyika kuwa baraka kwa kusudi lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Aliulizwa Musa akasema mimi nina fimbo. Sasa Mungu amekuwa akituuliza mara nyingi hapa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Sasa mimi sijui umekuwa ukijibu namna gani? Unacho au huna? Alafu kisha kuwa nacho hicho kinatakiwa sasa kibarikiwe ili kiongezeke na iweze kuwa tele. Sasa sijui kama utakuwa tayari kama huyu mtoto kwamba atavileta hapo ili ibarikiwe au unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea pale ile mistari ilikuwa tujamaliza bado, pale katika Yohana sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka 13. Tuliachia pale mstari wa 9, mstari wa 11. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12. Mikate mitano na samaki wawili, na kwaje tena vikapu 12 katika vile vilivyobakia? Vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni kweli miujiza inatokea, lakini miujiza inatokea kwa watu ambao wana kitu. Amen. Lazima uwe na nini? Uwe na kitu. Unakuwa na kitu moyoni, alafu unakuwa na kitu mkononi. Maana moyoni ndiko imani inakuanzia. Amen. Imani inaanzia wapi? Moyoni. Alafu kitu kinakuwa wapi? Mkononi. Lazima mtu huyu awe ameamini. Na katika kuamini lazima uwe una kitu. Uwe una kitu. Angalia kwa mfano, yule mwanamke wa Sarepta ambaye Eliya alikutana naye wakati ule kulipokuwa kumetokea njaa kali sana, kama jinsi ambavyo aliomba Eliya mwenyewe kwamba kusiwe na mvua isipokuwa kwa neno lake. Wakati anahamahama namna hiyo, kama jinsi ambavyo alivyokuwa anaongozwa ili aweze kuishi, yeye alikuwa anakula na kunywa kama kawaida. Alikuwa analishwa na kunguru sehemu moja, akiwa amekaa katika kijito. Baadaye akatoka pale akakutana na mwanamke mmoja Sarepta, anaokota kuni shambani. Eliya akamkuta hapo, akamwambia, mama, naomba maji, kaniletee maji kidogo. Yule mama akawa tayari anaondoka aenda kuleta maji. Akamwita tena, akamwambia, naomba uniletee na kipande cha mkate. Yule mama akamwambia, kama Mungu aishivyo, yaani ndani ya nyumba yangu kuna konzi ya unga kidogo na mafuta kidogo. Hizi kuni ninazookota hapa ni ili tukatengeneze mkate mimi na mwanangu tule tufe. Maana ndio ilikuwa posho ya mwisho kabisa hiyo. Eliya akamwambia, sikiliza, wewe nenda katengeneze mkate mdogo kwanza niletee mimi, alafu utengeneze huo ambao utakula wewe na mwanao. Hiyo konzi ya unga unayosema kwamba unaipika ili ya mwisho haitaisha, wala hiyo chupa ya mafuta na yenyewe haitaisha Mpaka mvua zitakapokuja tena na kuleta mazao mengine na chakula kitakapokuwa tele. Hivyo vitu nilivyokuambia havitaisha. Takula kila siku, hakuna kitakachopungua. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 10 mpaka mstari wa 17. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari ule wa 10 mpaka 17. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope. Anamwambiaje? Usiogope. Sio unasema kuna konzi kidogo na mafuta kidogo, unataka kupika ule na mwanao alafu mfe. Usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi tunaishi maisha ya uoga. Tumejaa hofu. Hata tunaposikia hivi kwamba tunatakiwa kutoa, natoa kwa sababu kuna jambo fulani linakuja, tuna conference hapa sasa inakuja, tuna hichi na hichi linakuja, watu wanaanza kuogopa. Sasa mimi nikitoa hii hela itakuwaje? Sasa mimi nikifanya hivi itakuwaje? Sikiliza, ili ubarikiwe, Mungu anasema ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Ni nini hicho ulicho nacho mkononi? Ni nini? Mungu anakiona, sio kwamba anauliza hajui, anajua, lakini anaujua moyo wako jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo. Ni mtu unayeishi kwa woga na kwa mashaka, na unadhani ya kwamba chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu ni hasara katika maisha yako. This is very wrong. Yaani uko mbali sana na ukweli. Na tayari hili ni jaribu ambalo linawafanya watu wengi wanaachwa kubarikiwa na Bwana, kwa sababu wanaonyesha hali ya kutokumwamini Mungu na kudhani kwamba wakimkatalia Mungu matakwa yake, nafikiri itawasaidia zaidi wao kutekeleza mambo yao kuliko kufanya kwa ajili ya Mungu, maana jambo hilo ni la kujihatarisha. Sasa umeambiwa utoe, na huyu mwanamke anasema hapa kuna konzi kidogo tu na mafuta kidogo tu, mimi na mwanangu tunakwenda kutengeneza mkate tule tufe. Sasa akaambia, sikiliza, fanya kwanza hivyo ulivyosema, lakini fanya kwanza kwa ajili yangu mimi, alafu kingine kidogo hicho wewe na mwanao. Ninakwambia hilo pipa la unga halitaisha, wala hiyo chupa ya mafuta haitaisha. Oh, ilibidi pale huyu mtu awe na kitu moyoni, alafu kije kuonekana mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Ilimpasa kuamini kwanza kabla ya kulifanyia kazi lile jambo.
Na hili ndio tatizo ambalo watu wengi tunalo. Unajua tunasema, unajua Mungu anajua kwamba mimi sina. Kama mimi sina, Mungu mwenyewe anajua, anafahamu kabisa sina kitu. Kwa hiyo hata hichi nilicho nacho kama sitoi au simtolei yeye, yeye ni shahidi. Ni shahidi, anajua kabisa kwamba sina. Ni kweli Mungu anajua kabisa kwamba huna, lakini hicho ulicho nacho mkononi Mungu anakiona, anataka kwanza umpe yeye, alafu anasema kwamba hilo pipa la unga halitaisha, alafu hayo mafuta katika chupa hayataisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona Eliya anaanza kumwambia mwanamke huyu kwamba usiogope. Watu wengi tunayo hofu ya maisha kwa sababu ni kama vile hatujui kesho yetu ikoje. Mimi nakwambia mtumaini Mungu wako, muangalie Mungu wako, alafu ikibidi mwachie Mungu wako maisha yako, mwachie Mungu wako ulio nayo. Yeye anasema hilo pipa unga hautamalizika, wala ile chupa yenye mafuta kidogo haitaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kile alichokuwa nacho huyo Simoni, alichokuwa nacho moyoni Simoni. Simoni alikuwa ameokoka. Kabla ya kuokoka Simoni alikuwa ni mchawi, anaroga watu. Alikuwa ni mwenye dhambi kama jinsi ambavyo wenye dhambi wengine wote tulivyokuwa, alafu tukaamini. Lakini inaonyesha kwamba lile jambo, ule uovu ambao Simoni alikuwa ameuzoelea au anatumikishwa kwao kwa huo uovu na shetani, bado ilikuwa ni tatizo kubwa hata baada ya kuamini, hata baada ya kuokoka ilikuwa ni shida. Biblia inaeleza jinsi ambavyo aliamini, alibatizwa, kama jinsi ambavyo na sisi tunaamini, tunabatizwa, alafu tunaambiwa kwamba tumeokoka. Lakini ilipokuja katika uhalisia wa maisha yake ndani ya kanisa, Simoni alikuwa ni tatizo. Alipoona wanafunzi wa Yesu wanawekea watu mikono, wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu, wanajaa nguvu ya Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha mpya, akawafata, akawaambia kwamba wampe yeye naye huo uwezo wa kuweka mikono juu ya watu, na yeye atawapa pesa. Atawapa pesa. Kumbe ni mtu aliyeokoka, lakini kitu alichokuwa nacho moyoni hakikuwa kizuri, na tayari hicho kikawa ni kikwazo kwa maisha yake Simoni, kwamba Mungu anambariki kwa namna gani, kwamba Mungu anamuinua kwa namna gani, wakati alicho nacho moyoni mwake kilikuwa ni kizuizi. Kama jinsi ambavyo hata leo wako watu wengi ambao wameokoka, lakini wanaweza kuwa na vizuizi ndani ya mioyo yao. Achilia kile ambacho amekishika mkononi mwake, lakini ndani moyoni kukawa na vizuizi, na hii ikatupelekea kuyaona maisha yetu hayabadiliki. Hayabadiliki. Kule tunakotaka kwenda hatuendi, kule tunakotaka kufika hatufiki. Kwa nini? Kwa nini inakuwa namna hii? Yesu anakuuliza leo, una nini moyoni wako? Na ni nini hii mkononi mwako? Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 8. Hii hapa ni mstari, samahani, ni mstari wa 9 mpaka wa 13. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa kuwa amewashangaza Muda mwingi. Sasa tuje mstari wa 18. Tupunguze maandiko. Mstari wa 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mtume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Unaweza kuona eh? Moyo wake si mnyofu mbele za Mungu. Ameokoka, amebatizwa. Moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kwamba yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Hebu angalia, huyu mtu ameokoka, amebatizwa, lakini moyo wake si mnyofu mbele za Bwana. Tena ana uchungu kama nyongo, ana kifungo cha uovu. Sasa huyu ni Simoni. Mwingine sio lazima awe na uchungu kama nyongo, anaweza kuwa na uchungu kama nyongo, au ni mtu mmoja ambaye ana kiburi, ana hasira, au kunaweza kuona wengine hapa ni wevi, ni mwizi huyu, kuna kifungo cha uovu fulani hivi. Sasa ni nini ulicho nacho moyoni? Kumbuka Mungu anafanya kwako kutokana na kitu ulicho nacho ndani ya moyo wako na mkono wako. Una nini? Una nini ndani moyoni? Una nini? Unaweza ukafungua hatima yako au ukaifunga hatima yako kutokana na jinsi ulivyo ndani moyoni. Na uchungu kama nyongo, na hasira, na kiburi na jeuri. Ndani moyoni kuna nini? Anaambiwa hapa Simoni kwamba tubia uovu wako huu. Tubie uovu wako huu, sababu unaonekana jinsi ambavyo kuna shida. Hicho ulicho nacho moyoni kitakuletea shida, kitakuzuilia kupiga hatua katika maisha yako, kwa sababu utasubiriwa mpaka utakapotubu. Moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Mbingu itakusubiri tu, umesimamisha kila kitu, utasubiriwa. Utakapogundua kwamba moyo wako si mnyofu mbele za Bwana, na utakapokuja sasa na kurekebisha na Mungu, itakuwa tena kama umefungua njia ya kutembea na kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Una nini? Ni nini hiyo ulio nayo ndani ya moyo wako? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Vitu hivi vinaweza vikakufungulia njia yako unayoiendea katika Bwana, au hivyo ulivyo navyo vikakufungia, vikafunga njia ya wewe kupata mema, kustawi na kufanikiwa kama Mungu alivyokusudia. Moyoni, mkononi, vyote ni muhimu. Kwa mfano, angalia huyu Ayubu anayetajwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye amefanikiwa sana, na mafanikio yake yanatajwa, na hata kafikia mahali shetani akapeleka mashtaka hayo kwamba huyu amefanikiwa, huyu anakucha wewe Bwana ni kwa sababu umemfanikisha, amebarikiwa na vitu vingi vimezunguka hivi, na nyumba yake, mali zake zimeongezeka ni nyingi, ndio maana anakucha wewe. Huyu Ayubu, ukiangalia anavyotajwa katika maandiko, kuanzia moyoni hakukuwa na shida, alikuwa vizuri sana huyu. Tunamtumia katika mifano yetu, lakini tuangalie kwamba huyu mtu Ni nini aliyekuwa nayo moyoni na mkononi? Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu. Angalia, tunatajiwa mambo yake ya moyoni hapa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyu anaepukana na uovu, wakati Simoni yeye anaonekana ana kifungo cha uovu. Angalia tofauti. Huyu anaepukana na uovu, huyu ana kifungo cha uovu. Haya, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Tayari ana watoto 10. Mstari wa 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Huyo mtu alikuwa ni tajiri. Hata leo ukipata idadi ya mifugo inayotajwa hapa, wewe ni tajiri. Leo ukiwa na kondoo 7,000 na hii ni miaka mingi sana, hata kabla ya Agano Jipya, kabla ya Kristo. Ni miaka mingi kabla ya Kristo. Huyu mtu anayotajwa kondoo 7,000, ngamia 3,000. Yaani ngamia hawa kwa uwezo wao kubeba mizigo wakati huo jangwani, ndio wanyama ambao walikuwa na uwezo wa kubeba mizigo na kukatisha jangwa bila kuhitaji maji. Leo tungefananisha na usafiri, ni mtu kama mwenye hizi semi trailer, kutokana na uwezo wa ngamia kubeba mizigo mizito na kwa safari ndefu. Huyu sasa alikuwa na ngamia hao ambao walikuwa na uwezo kusafirisha mizigo kutoka upande mmoja wa jangwa na kuvuka upande mwingine, ngamia 3,000. Leo ukiwa na malori 3,000, lori moja tu hapa unaweza ukapotea hata kanisani hapa tusikuone hapa. Lori moja tu. Huyu alikuwa nayo 3,000. Ana ng'ombe jozi 500. Jozi ni ng'ombe wawili wawili waliounganishwa. Kwa hiyo jozi 500 maana yake ni ngapi? 1,000. Lakini sasa angalia kibali hicho alichokipata, jinsi alivyokuwa moyoni. Amen. Jinsi alivyokuwa moyoni mwake. Alikuwa vizuri na Mungu. Alikuwa vizuri, tofauti na vile jinsi ambavyo tunasoma habari za Simoni. Alikuwa na nini moyoni? Sasa hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuangalia. Ni nini hiyo ulio nayo mkononi? Anauliza Musa. Ni nini hiyo? Ni fimbo. Ni nini hiyo? Mungu anataka kukubariki hicho ulicho nacho mkononi. Usijidharau. Una nini? Wengi mmejihesabu kwamba mna kitu. Mimi hamna kitu, yani mimi na shughuli zangu tu fulani hivi. Mungu anataka kujua, umshirikishe na tena umkabidhi yeye njia zako, umkabidhi yeye biashara zako, umkabidhi yeye kazi zako, umkabidhi kila kitu, kama jinsi ambavyo Musa aliulizwa hivyo ili apate kupokea mema na kulitimiza kusudi la Mungu la wito wake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utaweza kuona yule mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, amefiwa na mume wake, na mume wake amekufa, ameacha deni. Ameacha deni kubwa ambalo yeye mwanamke anashindwa kulilipa. Akaja mdai akasema, bwana, mumeo amekufa, ameacha deni, umeshindwa kulipa. Sasa kuna namna, mimi ninachukua watoto wako hao wawili, wanaenda kuwa watumwa wangu. Hawa wanao wanakwenda kuwa watumwa wangu kwa sababu ya deni aliloliacha mumeo. Sasa Mwanamke huyu anakutana na Elisha, alafu anamweleza kesi Elisha. Tuone katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii, alikuwa ni mke kabisa wa mtumishi wa Mungu huyo alifariki, lakini kaacha deni. Mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia, yani anayemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Elisha anauliza, nikufanyie nini? Yani amsaidie vipi sasa? Ndivyo na Mungu anavyotuuliza sisi kwamba nikusaidieje. Sasa angalia hapo. Niambie, una kitu gani nyumbani? Anamuulizaje? Anamuulizaje? Maana amemwangalia pale alipo hana kitu. Sasa kama hapo una kitu, una kitu gani wapi? Nyumbani. Mungu hapo anatafuta jinsi ya kufanya muujiza. Lakini muujiza huu ili ufanyike lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na kitu. Kuna kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Sikiliza hilo jibu. Sina, kama wengi tunavyojihesabu kwamba hatuna kitu. Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta ambayo inaonekana haina thamani. Kwani chupa moja ya mafuta, ndugu zangu, ikijaa mafuta ile chupa ile, yale mafuta ukiangalia bei yake sasa kwa labda shilingi 5,000, 4,000. Kuna chupa tu ya mafuta ambayo mafuta yale labda ni 5,000, hamna kitu cha thamani, ndio maana yake chupa tu ya mafuta. Sikiliza sasa mtumishi wa Mungu, mstari wa 3 na kuendelea. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao wale wawili wale ambao watakuuzwa wale, jifungie nao ndani. Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe hao waliomletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa alipokwisha kumimina vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile chupa ndogo iliyokuwa na mafuta ambayo yeye aliidharau, akaona hapa kuna msaada wowote ule. Mtumishi wa Mungu anamwambia, nenda kwa jirani zako wote, kaazime vyombo vitupu. Kama ni ndoo, azima hizo ndoo. Kama ni madumu, azima hayo madumu. Kama ni kutakuwa na pipa, azima hilo pipa. Alafu jifungie ndani wewe na wanao. Alafu ile chupa anza kumimina. Kwa hiyo alivyoanza kumimina ile chupa, ile chupa ikageuka ikawa ni kama bomba la maji, lakini yanayotoka ni mafuta ya kula. Anajaza chombo kimoja, anahamia kwenye chombo kingine. Anajaza chombo kimoja, anahamia kwenye chombo kingine. Anahamia kwenye chombo kimoja mpaka hiki chombo cha mwisho sasa mafuta yuko kwenye chombo cha mwisho anajaza, anawaambia watoto, hebu leteni chombo kingine. Akamwambia hakuna kingine, hicho ndio cha mwisho. Kilipojaa mafuta yakakatika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho ulio Chupa ile, kwa sababu tayari mtumishi wa Mungu ametamka neno kwamba katake vyombo si vichache. Aliambiwa si vichache, vingi. Baadaye anapewa yale mafuta, kauza, ulipe deni, yatakayobaki tumia wewe na wanao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadiri yeye alivyoweza kukusanya vyombo, kwa kadiri alivyoweza kukusanya vyombo vingi, ndivyo alivyotengeneza nafasi ya kupata mafuta mengi, si ndio? Na vile jinsi ambavyo alikuwa na vyombo si ni vichache, yeye ndio anajua hatimaye, maana Biblia haizungumzi zaidi ya hapo kwamba vyombo hivi vilikuwa vingi kiasi gani, mafuta yale yalikuwa ni mengi kiasi gani. Lakini ulipoishia uwezo wake wa kuleta vyombo vya kumimina mafuta, ndipo yalipoishia mafuta aliyokuwa anayamimina. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena. Kile chombo cha mwisho kilipojaa mafuta yalikatika. Kwa hiyo ilitegemea yeye na watoto wake waliweza kukusanya vyombo vingi kiasi gani, vyenye ujazo gani, ili waweze kuweka hayo mafuta. Na ndivyo walivyopata hayo mafuta katika jina la Yesu. Ndivyo Mungu anavyotuangalia. Kwamba sisi tuna nini mkononi? Unayo mafuta sawa. Umekusanya vyombo vingapi vya kumimina mafuta? Una vyombo vingapi hapa ambavyo umevitega sehemu mbalimbali kwamba mafuta yaingie? Vyombo ulivyo navyo, biashara ulizo nazo ambazo umeziweka ili kwa hizo uweze kupata mafuta, uweze kupata pesa, una vyombo vingapi? Mungu ataishia pale wewe mwenyewe ulipoishia. Maana wengine kwa kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu, oh, yani mimi ninaomba lakini yani hata sioni mabadiliko. Huoni mabadiliko, unafanya nini? Unavyo vyombo vya kuweka mafuta? Unavyo vyombo vya kukusanya mafuta? Unavyo? Hebu mgeukie jirani yako muulize, unavyo vyombo vya kumimina mafuta? Mwingine anashangaa tu, chombo gani? Cha nini? Mafuta gani? Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na wokovu ule ambao yani hata sisi tuseme wa kizamani, hata wa kizamani huko hivyo, kwa sababu wa kizamani ndio huu hapa ambao kina Elisha wanatufundisha hapa. Sisi tuna wokovu mwingine tu ambao hauko mahali popote pale. Yaani tumekuwa tu ni mabingwa wa kuongea na kulalama na wakati mwingine ile kuomba na nini. Unavyo vyombo? Una nini mkononi? Unafanya nini wewe mtu wa Mungu? Tunakaa tu, unajua umaskini, umaskini. Unafanya nini kupiga vita huo umaskini na Mungu amimine mafuta kwenye vyombo ulivyo navyo katika jina la Yesu? Ni nini hiyo ulio nayo? Una nini? Una nini? Watu wengi kuuliza, unajua mimi sina kazi. Sina kazi. Ngoja mimi nikwambie, Mungu anatembea na watu wenye vyombo vya kumimina mafuta. Huna chombo cha kumimina mafuta, kaa ufe uzikwe, habari yako imeisha. Maana maandiko yanasema aliye nacho anafanyaje? Wenye vyombo vya mafuta wanafanyaje? Wasiokuwa navyo. Yaani unaweza kusema sasa Mungu hayuko fair kabisa. Yaani hao walio navyo ndio wanapewa, alafu mbona hapa sasa usawa uko wapi? Hakuna usawa. Hapa ni swala la kutumia akili aliyokupa Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna mambo ya kuomba, kuna mambo ya kutake action. Unielewe vizuri. Kuna mambo ya kuomba, lakini kuna mambo ya kufanya maamuzi kivitendo katika jina la Yesu. Kama huko tu umezubaa, hauchukui hatua kivitendo, halafu Mungu anapita namna hii, anamimina mafuta, anapita kwako, hakuna chombo, anamfuata mwingine mwenye mafuta, anamimina huko, imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Wapendwa, ni nani aliyeturoga sisi jamani? Wakati Mungu kila siku kuna malaika ambao wana patrol kuangalia vyombo ambavyo havina mafuta, vimiminiwa mafuta. Alafu na sisi tumekaa tu. Wewe, wako malaika ambao wao kazi yao ni kumimina mafuta katika nyumba za watu wake Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakuja kwako, wanaangalia hamna kitu. Wanakuja kwako hamna kitu. Kwani maandiko yanasema kwamba malaika wanawazungukia watakatifu? Wako malaika ambao wanawazungukia watakatifu, wanazunguka. Wale sio kwamba wanazunguka wanajifurahisha. No. Wanazunguka, wana huduma mbalimbali, wanatuhudumia. Mwenye chombo anahudumiwa katika chombo chake, mwenye nini anahudumiwa, tunahudumiwa. Kwa hiyo huna kitu, hutapata huduma. Una nini? Lazima wewe mwenyewe uwe na kitu unafanya ili malaika wajapo katika zamu yako na wewe upate kupokea kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Wapendwa, tubadilike. Wapendwa, tubadilike. Tatizo haliko kwa Bwana, tatizo liko kwa watu wanaoitwa watu wa Mungu. Sijui tumejifunza vibaya au tuna tafsiri potofu ya wokovu, sijui. Lakini wokovu maana yake ni kuokolewa, kunusurishwa, kuongezewa, kubarikiwa, kufanikishwa, kuneemeshwa katika vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wana patrol hivi, wanazunguka hivi. Kwa hiyo wanafika katika kanisa la watu ambao wamelala usingizi, hawajui, hawamjui Mungu, hawajajifunza juu ya Mungu, hawajui utendaji wa Mungu, hawajui kanuni za Mungu za kubarikiwa namna hiyo. Mtabaki hivyo hivyo. Utabaki hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa vipimo na viwango katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe watu ambao tumezubaa. Tusizubae. Fanya kazi, uwe na vyombo vya kumimina mafuta, uwe na vitu umeshika mkononi. Inapokuja kuangaliwa ni nini hii ulionayo mkononi, una vitu ambavyo umevishika mkononi ambavyo Mungu anaweza kuvibadilisha, Mungu anaweza kuvibariki, Mungu anaweza kuvijaza hivyo tele na vikaongezeka vikawa vingi katika jina la Yesu, ili wewe upate kupokea mema na kusudi la Mungu liweze kutimia kupitia wewe katika jina la Yesu. Wewe ukipata mema, wewe ukipokea mema, utaenjoy kuliendea kusudi la Mungu. Utaona ni baraka. Utumishi huo utaona ni baraka. Wengine wanafikiri kwamba wakifanya utumishi katika dhiki, utumishi katika njaa, utumishi katika magonjwa, yaani anaona hapo ndio amejitoa kweli kwa Mungu, hapo amejitoa kweli. Wewe, Mungu ni Mungu wa mema. Nasema Mungu ni Mungu wa mema katika jina la Yesu. Maana sasa ndio tunaenda unajua huyu Mungu Yeye ndio haya magonjwa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Sio kweli. Hata Ayubu ambaye leo tumeuchukua huo usemi wake na kuugeuza kuwa usemi maarufu sana katika Ukristo, anasema Bwana alitoa, Bwana alitoa. Watoto wa Ayubu hawakuuliwa na Bwana. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo shetani alipotoka pale mbele za Bwana akaenda huko, ndio alioleta ule upepo ukaipiga ile nyumba katika pembe zake nne, ile nyumba ikawaangukia wale watoto wa Ayubu wakafa. Haikuwa Bwana, ilikuwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu Bwana alitoa, Bwana ametoa. Mnamsingizia Bwana nini? Shetani akiua, Bwana ametoa. Kweli? Lazima tuwe watu tuliojaa ufahamu na maarifa katika Kristo. Amen. Ndio maana wakati mwingine nakumbuka lile somo langu moja lingine nilihubiri hapa, nikasema umaskini wa kujitakia. Kanisa na umaskini wa kujitakia. Kwa nini? Watu hawafanyi shughuli zozote, wamekaa tu. Alafu matokeo yake mtu akisikia tuna kazi ya Mungu hapa, kila mtu atoe kiwango cha chini 20,000. Mimi 20,000 sina. Sasa ili kanisa li Bwana wamesema mwisho lini? Mimi afadhali nisiende tu ibada. Maana nikienda ibada kiongozi ataniuliza kwamba ile hela iko wapi. Wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu kweli tunashindwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu yupi huyu ambaye tunamtumikia? Huyu Mungu ambaye anajaza mafuta kwenye vyombo. Kama huna vyombo vya kujaza mafuta, hilo sio tatizo la Mungu, hilo ni tatizo lako. Hilo tatizo ni la kwako wewe. Na ndio maana leo Roho Mtakatifu anakufundisha somo hili ili ujue kwamba huo ni ujinga ambao sisi wenyewe kwa kukosa kujua na kukosa maarifa tuko hivyo tulivyo. Lakini Mungu ni Mungu ambaye ametuita katika mema. Na kama ni Mungu aliyetuita katika mema, maana yake ni kwamba huyu Mungu anataka tule, tunywe na kusaza, tupate mema, tupate kuwasaidia na wengine katika hayo mema, katika jina la Yesu. Kutokuwa na kitu sio kitu cha kujivunia. Tunajivunia kwamba mimi mlokole jeuri. Sina kitu lakini huwezi kunikaribia mimi kwa jina la Yesu. Nitakupiga na maombi. Yesu anakuuliza, ni nini hiyo ulio nayo? Una nini mkononi? Amen. Tuna nini mkononi? Watu wa Mungu, sisi ndio ambao tunatakiwa kutawala. Sisi ndio tunaotakiwa kumiliki. Sisi ndio ambao tunatakiwa kuhodhi. Maana vyote ni vya Baba yetu. Lakini ukiangalia, yani imekuwa ni vice versa. Imekuwa ni kinyume. Sisi ndio dhaifu. Sisi ndio wanyonge. Sisi ndio wahitaji. Sisi ndio ni tuko hoi. Hii ni kwa nini? Tengeneza vyombo vyako vya kuweka mafuta. Tengeneza vyombo vyako vya kutia mafuta. Iko siku hapa tutaulizana kwamba una vyombo vingapi vya kuweka mafuta. Mimi sina. Kwa nini? Hebu hao ambao hawana wakusanywa hapo. Kwanza tunawaombea, alafu tunarudia tena kuwasomea mistari ya Biblia. Kwa nini huna vyombo? Sio chombo, vyombo vya kuweka mafuta. Why? Bwana atusaidie. Bwana alisaidie kanisa. Lakini chukua tahadhari hii, isije ikawa ni wewe mwenyewe unazuia, kama jinsi ambavyo Simoni alikuwa anazuia kwa kutokuwa na moyo mnyofu. Hakuwa na moyo mnyofu mbele za Bwana, na akaambiwa aende akatubu, kwa sababu asingeliweza kupata mema kutoka kwa Bwana katika mazingira hayo aliyokuwa nayo. Na ndio maana hata fikra zake zilikuwa potofu, akidhani ya kwamba karama za Mungu zinapatikana kwa fedha.
Isije ikawa ni mwenyewe unazuia. Simoni alikuwa na uchungu kama nyongo. Kuna nini moyoni? Una uchungu. Uchungu wa nini? Kuna kutokusamehe. Kwa sababu gani? Huna amani. Ili iweje? Kuna mambo gani umeyaweka huko ndani ya moyo wako? Unaweza kuzuia hicho ulicho nacho, kinazuia usiweze kupata mema kutoka kwa Bwana. Achilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama si ni mume, si ni mke, si ni nani, ifike mahali mwambie Bwana, ni kweli huyu mtu amenikwaza kwa kiwango ambacho hakivumiliki, lakini nakuja kwako wewe Mungu wangu, nisaidie kuachana na hichi kitu, kuachana na hii roho ambayo inanifuatilia na kuniharibia maisha yangu. Mwombe Mungu. Mungu atakupa neema. Ijapokuwa ni kweli kuna mambo mabaya yanayokukabili, kuna watu wabaya wanaokukabili, kuna mambo yanayoendelea katika maisha yako, lakini bado neema ya Bwana yatosha. Hayo yakakaa pembeni na ukasonga mbele na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwani watu hao wameanza leo? Walikuwepo toka zamani. Wewe unakumbuka ile nyumba yule nani yule Nabali na yule mwanamke nani? Abigaili. Biblia inaeleza jinsi ambavyo Nabali alikuwa ni mwanamume mpumbavu, ni mlevi kupindukia, yani hajui chochote. Mpaka wakati ule vijana wa Daudi wamekuja pale akawajibu ovyo. Kama sio busara ya Abigaili ambaye aliambiwa, alafu akajua kwamba hapa kuna mambo mabaya yatatupata, akatayarisha tayari vyakula vile na nini, wakaanza safari kuendea ile njia, maana walijua tu kwamba lazima kuna jeshi la Daudi linakuja hapa. Majibu aliyotoa Nabali si mazuri. Lakini unaweza kuona jinsi ambavyo Abigaili bado aliendelea na maisha yake na hatimaye mambo yalikuja kubadilika namna hiyo. Kwa nini? Hakujiingiza mzima mzima katika tatizo alilokuwa nalo Nabali. Na wewe ni hivyo hivyo. Kama hili jambo halina mabadiliko, hakuna mabadiliko ambayo yanaonekana, ni afadhali ukamwomba Mungu akakupa neema. Amen. Kuliko unakaa unawaza jambo hilo linakutengenezea uchungu. Ukitengeneza uchungu sasa, uchungu maandiko yanasema kwamba usikae ndani yenu, ndani ya mioyo yenu. Kwamba kabla jua halijachwa hujaenda kulala, hata kama kulikuwa na uchungu, uchungu huo ukuachie kabla ya kwenda kulala. Unapoenda kulala usiwe na uchungu moyoni. Sasa ukienda kulala na uchungu, ndio mwanzo kupata njozi na kuweweseka usiku na kuanza kupiga kelele, si unafukuzwa, si unafukuzwa na mende. Bwana atusaidie. Bwana atuwezeshe. Ni nini hiyo ulio nayo? Una nini? Una nini moyoni? Una nini mkononi? Bwana anataka kujua kwa nini uko hivyo ulivyo leo. Hivyo ulivyo ni matokeo ya kile ulicho nacho moyoni na mkononi. Kama kuna vizuizi, vikwazo, kabla hujaanza kufikiria watu wa nje, ndani yako wewe mwenyewe unaweza kuwa na vikwazo. Ni nini ulio nayo moyoni, mkononi? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mshukuru Mungu. Na tena muombe Mungu. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelileta kwangu siku ya leo. Kweli Bwana umeniokoa. Lakini kama vile jinsi ambavyo ulisema liko kusudi kwa ajili ya maisha ya Musa, na ukamuuliza ana nini mkononi, na katika kile ambacho alikuwa nacho Musa akaanza kustawi. Akaanza kustawi kwa fimbo ile ile iliyokuwa mkononi mwake. Ile ile fimbo.
ikaambatana na uweza wako Mungu, ikawa ni fimbo ya maajabu. Sisi nasi Bwana, katika vile tulivyo navyo Mungu rehema, kama tungalikuwa ni watu ambao tunakutumainia Bwana, tungalikuwa ni watu ambao Bwana fikra zetu, akili zetu na nia zetu Bwana zimefanywa upya na kupata kujua kwa hakika mapenzi yako Mungu, tusingalikuwa hivi tulivyo. Maana ni Mungu ambaye umetukusudia mema. Umetukusudia mema Baba katika maisha haya. Njoo mbele za Bwana, mshukuru Mungu, muombe Mungu, na kitu kile ambacho unakiona kiko dhahiri kwako, unahitaji Bwana apate kukusaidia. Omba, omba. Huu ndio wakati mzuri sasa. Paza sauti yako, omba. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante Baba, maana umetuona watu.